Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Kajala. Bwana Kajala bwana amezungumza baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana kabisa kwamba ni wazi dhahiri shahiri vilikuwa vinamuhusu Harmonize Konde Boy. Of course ameulizwa maswali kuhusiana na Harmonize, na katika haya maswali ambayo ameulizwa ni kwamba ameamua kuyajibu in a way ambayo wadau wameona kabisa kama vile amemkana Harmonize wazi wazi, yani mchana kweupe ni kwamba Kajala ameamua amkane Harmonize. Bwana, jambo ambalo ameulizwa kwanza kabisa ni kuhusiana na mjadala ambao umekuwa ukiendelea mitandaoni kwa muda mrefu sana ambapo wadau mbalimbali bwana walikuwa wanadai kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo Kajala alikuwa anaonekana kuvifanya ni kama vile vinamuhusu Harmonize, yani kama vile Kajala anafanya makusudi kumkomesha Harmonize. Unajua ni issue ambayo imeshazungumzwa sana na hata Ustaz Juma na Musoma naye pia amekuwa akizungumzia sana kwamba Kajala ana haha sasa hivi kwa lengo tu la kuhakikisha kwamba Harmonize anarudi kwake. Kwa hiyo Kajala amekuwa akiposti video nyingi kuliko hata kawaida ilivyokuwa. Tunafahamu kabisa kwamba Kajala hii michongo ya kuposti video online sio vitu vyake kabisa, lakini these days amekuwa akifanyia hivyo mara kwa mara, kitu ambacho kinaonekana kwamba ni kama vile anafanya purposely kwa ajili ya Harmonize avione. Umeona bwana miuno, video za miuno na vitu vingine kama hivyo. Watu wengi sana wameona kama vile alikuwa anavifanya kwa ajili tu ya kumuonyesha Konde kwamba kuna vitu ambavyo anavikosa sasa hivi ambavyo kwa Poshi maybe kwa namna moja au nyingine havipati, kwa sababu wadau wengi sana wamekuwa wakidai kwamba Poshi amepooza, tofauti kabisa na Kajala. Kajala amechangamka kupitiliza na inaonekana kabisa kwamba Poshi na yani Harmonize kuna vitu ambavyo anavimisi kwa Kajala ambavyo Poshi havifanyi. Umeona bwana. So katika interview ambayo ameifanya Kajala ameulizwa kuhusiana na hilo swala, akasema kwamba hapana, yeye akifanya vitu anafanya kwa matakwa yake yeye mwenyewe, ni vitu ambavyo yeye mwenyewe anapenda kufanya na ndio hivyo anavyovifanya, lakini sio kwamba labda anafanya vitu kutokana na kwamba labda anafanya ili kumuonyesha mtu fulani au kumtega au vipi. Hapana, hafanyi kwa madhumuni hayo kabisa. Lakini pia kwa kutilia mkazo hilo swala ni kwamba Kajala amezungumza jambo ambalo linaonekana kabisa kwamba ni kama vile amemkataa na kumkana kabisa Harmonize. Ukiachana na hilo, pia amezungumzia pia issue nyingine, amedai kwamba yuko katika mahusiano ambayo ni mahusiano mazuri kabisa, yametulia, mahusiano ya kueleweka na wala hayahitaji hata kuyamezea panado, akiwa anamaanisha kwamba mahusiano ambayo yuko nayo sasa hivi hayamtii stress kabisa, tofauti na hivyo ambavyo alivyokuwa anaishi hapo zamani, kwamba mahusiano yake sasa hivi wala hayamezei panado, yuko na amani na vitu vingine kama hivyo. Ukiachana na hilo, pia ni kwamba katika issue ambayo imeibua mijadala mizito kwamba Kajala amemkana Harmonize ni pale ambapo mwandishi wa habari alivyomuuliza Kajala kwamba ni kipi ambacho labda anakikumbuka kutoka katika mahusiano yaliyopita, ambapo Kajala bwana hapo wala hakusita kabisa. Alichojibu yeye bwana ni kwamba amesema kwamba yeye kwanza kabisa amesahau kabisa, wala hakumbuki chochote, amesahau kabisa kwamba alishawahi kuwa na mahusiano. Umeona bwana, hicho ndo kitu ambacho bibie Kajala Masanja amekizungumza. Japokuwa wadau huko mitandaoni wanaona kama vile Kajala ana katika miuno sana na posti nguo fulani hivi akiwa amevaa na nini, kama vile kumchokoza Harmonize kwa namna moja au nyingine, lakini yeye mwenyewe Kajala amethibitisha kwamba yeye wala hafanyi kwa dhumuni hilo, na pia vile vile hakumbuki kama alishawahi kuwa na mahusiano before, na sasa hivi yuko katika mahusiano ambayo yana mwelekeo na wala hahitaji kuyamezea panado, yani yuko na amani, no stress. So kutokana na interview hiyo kusambaa mitandaoni, kuna page hapa imekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Wameandika kwamba star mkubwa wa filamu za kibongo Kajala Masanja au Kajala Frida amefunguka kuwa hakumbuki chochote kuhusiana na mahusiano yake yaliyopita kwa sababu hana kumbukumbu yoyote kama alikuwa na mahusiano huko nyuma. Umeona bwana, narudia. Wameandika hivi: star wa filamu za kibongo Kajala Masanja amefunguka kuwa hakumbuki chochote kuhusiana na mahusiano yake yaliyopita kwa sababu hana kumbukumbu yoyote kama alishawahi kuwa na mahusiano huko nyuma. Akizungumza na moja kati ya media hapa Tanzania, Kajala alisema kuwa kwa hivi sasa yuko kwenye mahusiano yaliyonyooka sana yasiyompa maumivu hata ya kunywa panado. So hicho ndo kitu ambacho Bidada Kajala bwana amezungumza kuhusiana na mahusiano ambayo yuko nayo kwa sasa hivi. Lakini mbali na hilo pia vile vile kumekuwepo na maoni. Kumekuwepo na maoni mengi sana kiukweli. Comment zimekuwa za kutosha baada ya Kajala kuzungumza hayo. Kwa mfano kuna bidada hapa anaitwa Salma anasema kwamba bwana, hata mimi pia sikumbuki kabisa mahusiano ya nyuma, kwani huwezi rudia kusoma hadithi kurasa moja muda wote, unatakiwa umove na next chapter. Haya, huyu hapa anaitwa Drazy anasema kwamba kwa majibu hayo inaonyesha dhahiri bado anampenda Harmonize. Umeona bwana, wadau wanakwambia hivyo kwa sababu kama angekuwa hampendi Harmonize, wataalamu wa saikolojia wanakuambia kwamba angekuwa na amani hata kuadmit kwamba okay, katika mahusiano yaliyopita hakuna sana sana nachokumbuka, lakini nafahamu kwamba okay, kuna hayo yaliyopita amepita, sasa hivi na move on, naendelea na mambo mengine. Lakini mtu mpaka anakana na nini, anaonyesha kwamba ni kitu ambacho kinamsumbua au kinamkera, hataki kusikia hizo mada, ila tu basi atafanyeje? Maybe mwandishi wa habari ambaye alikuwa anamuhoji ni mtu ambaye wanaheshimiana naye, ndio maana ameamua kujibu hayo maswali. Umeona? Lakini kitendo cha Kajala kudai kuzungumza maneno fulani hivi ambayo amechukuliwa kama vile ni very negative kuhusiana na mahusiano yake yaliyopita, wadau wanakuambia kwamba inaonyesha dhahiri kwamba bado anampenda jamaa. Okay, huyu hapa anaitwa Frankie 04 anasema kwamba bwana, star mkubwa wa filamu ana filamu gani ametoa miaka hii miwili au hata tamthilia tu? Kuna mtu hapa anaitwa Marwa Warioba anasema kwamba bwana, hayo yatakuwa ya mme wa mtu. Maana yake ninavyowajua hawa dada zetu tayari tumeisha anasema kwamba tunavyowajua hawa dada zetu tayari tungeliinua, tungekuwa tumeshaliona, tungeshakuwa tumeyaona mahusiano yake yakiwepo mtandaoni. Kuna mtu hapa anaitwa Amzu amekuja amesema kwa kiukweli naweka blue tick. Okay. Sijui alikuwa anamaanisha nini, amekuja kutangaza biashara. Kuna mtu hapa anaitwa David Majid amekuja amesema kwamba bwana, mahusiano na Mr Champagne yule Mrundi anatembea na iPhone 15 Pro Max. Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kuna mtu anasema bwana, bibi katika ubora wake. Kuna mtu amesema bwana, mama na mtoto wote wanazini, hakuna mwenye ndoa. Kuna mtu anaitwa Vincent Soko anasema bwana, due bwana, hiyo miwani hata kama ndio katalogi kwa kweli hapana. Kwa mtu anaitwa Ndua Mtasha anasema kwamba bwana, kiukweli sawa, tumemuelewa alichokizungumza, bibi ana stress, amechoka balaa. Umeona bwana, wadau hao wamekuja kucomment hivyo kuhusiana na issue ambazo Kajala amezungumza dhidi ya mahusiano yake yaliyopita ambayo inafahamika kabisa ni mahusiano yake na Harmonize Konde Boy. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba hapa anaitwa Gino Grafa anasema kwamba bwana, kiukweli miwani imefanya uso wake ukawa mbaya, sio size ya uso wake kabisa. Huyu amekuja kuzungumzia miwani ambayo ameivaa Kajala. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, ile pete kubwa ipo wapi? Mbona kimya mpaka leo? Maana Juma alikuja na moto hatari, kumbe ni kifuu. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli amekonda kidogo Kajala, hajawa hivi. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Idaya Jengo anasema kwamba huyu dada anaonekana anaanza kudata. Kwa mtu hapa anaitwa Stefana Mzula anasema kwamba bwana Range anasema kwamba Range ashindwe kumkumbuka Hamo. Hii interview nitaikumbuka mwisho wa drama. Okay, amekuja kuandika hivyo, yani akiwa anamaanisha kwamba hawezi akamsahau Harmonize kwa sababu Harmonize alimnunulia Range Rover na akammilikisha kabisa kwa jina lake. Sasa iweje leo anasema kwamba hamkumbuki? Huyu hapa anaitwa Page Zulfa anasema kwamba bwana, kiukweli angekuwa hakumbuki angekuwa anaposti kila leo. Huyu amekuja kuuliza hivyo. Wadau wanadai kwamba siku hizi bwana Kajala amekuwa akiposti mara kwa mara, akiwa anaposti mavideo fulani hivi ambayo sio kawaida yake, miuno na nini, ni vitu ambavyo amekuwa akiviposti mara kwa mara recently, hivi karibuni. Na wadau wanasema kwamba ni kama vile amemiss au anatamani kurudiana na Konde Boy. Okay, hapa anaitwa Jacqueline TZ anasema kwamba bwana huyu dada ni mnafiki sana. Kwa mtu anaitwa Kasege Kembe anasema bwana, kwani ni mpaka Harmonize, si kuna mzazi mwenzie Majani pia, mbona muulize kuhusiana na hilo? Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli zingatia neno kupeana raha. Kuna mtu amesema bwana, huyu naye Na hiyo miwani kaa. Kuna mtu amesema bwana asante umenifurahisha, jibu ni zuri. Kwa mtu amesema bwana midudu ya mjini hiyo haifikiriagi kuolewa habadani, hela yako tu. Umeona bwana, so hizo ndo comment tulizokutana nazo. Ukiwa kama mdau, tuwekee maoni yako na wewe katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.